Jumamosi sio mbali inshallah.
Bana yes, saa 6:42 shughuli ya uwanja ya Yanga inazidi kushika kasi. Nsajigwa, wewe ni miongoni mwa wale ambao ni matomaso, eh? Unataka mpaka uone. Hatua ya ngapi? Hatua ya tatu,
Baada ya kutangaza tenda.
Sio baada ya kutangaza tenda, tangu jambo la uwanja lilivyoanza.
Ya kwanza ilikuwa ni
Kwa zile hati.
Ya kwanza ilikuwa ni kusema uwanja tunajenga.
kutangaza. Ya pili hati wakapewa.
Ya pili waliomba hati wakapewa. Ya tatu wakaomba wakatangaza
Wakatangaza tena.
Tena.
tenda. Wanaenda kwenye hatua
Ya nne.
Itakuwa ya nne ya kumtangaza mshindi.
ya nne ya kwenda kumtangaza. Bado uamini?
Sasa kuna vitu ambavyo vimezoeleka kufanyika.
Lakini hao wa nyuma hawakuwahi kufika hapa.
Na ya sawa. Sawa, lakini ahadi zilikuwepo lakini hawakuweza kufanya. Na kwa jinsi ambavyo maisha wanayaishi hizi timu za Tanzania kuna muda anahitaji kuona zaidi. Mimi naamini kauli kutoka Azam Football Club utekelezaji ni wa haraka sana.
Sasa huko saizi Yanga sio kauli Nsajigwa, vitendo.
Kwa sababu kule yani Azam akisema leo tunajenga uwanja, mimi siwezi hata kukataa. Kwa sababu kule hela huwa si za majadiliano sana. Na mambo tu ni rahisi, kitu kinaendelea. Lakini huku ni timu ambazo ukiacha kwamba hela za majadiliano ni timu za watu wengi. Washauri wapo wengi, fanya hivi, acha hivi.
Mpaka hapa bado uamini?
Saizi
Mpaka saizi hapa walipofika.
nione wakijenga, nione tu wakijenga.
Bado uamini?
Kwa sababu nione wakijenga, wajenge uwanja. Basi nione wakijenga.
Kwa hiyo mpaka utakapoona pameanza kuchimbwa.
Mimi naamini uwezo wa kujenga wanao, lakini washauri wa hizi timu ni watu, kuna vitu vingi sana ambavyo vinafanya wao wasijenge.
Utekelezaji.
Ambavyo nikiangalia bado wapo, washauri bado wapo, wakwamishaji bado wapo. Kwa nasubiri kuona wamewashindaje au wakwamishaji ili uwanja ujengwe.
Bwana Nsajigwa yeye bado anataka aone jambo, ndipo pale ambapo ataamini, lakini
Sio tu Nsajigwa. Mpaka mimi.
mpaka wewe.
Mi tangu inatangazwa, tangu hatua ya kwanza. Nishasema mimi Yanga mpaka nianze kuona mkandarasi yuko pale ameisha pima, naona uwanja umeanza, ndo nitanyosha mikono juu na nitasema Yanga kweli anajenga
Mimi bwana. Mimi bwana, hawa
Na anaweza akapima akapotea mwaka mzima.
uwanja.
viongozi wa sasa hatua kubwa ambayo naweza nikasema wameipiga ambayo watu wengi walikuwa hawajui, si ndio? Inawezekana hata labda pia hatukuwahi kuwa tunajua, ni ile level ya hati ya lile eneo. Hii ni big move.
Ni kweli.
Yaani hili ni eneo ambalo inawezekana watu wengi wakaanza uje uwanja, lakini walikuwa kwenye eneo lile la hati, wengi tulikuwa hatujui kama kuna ile process.
Sikatai. Yani mimi Ibra, hizi hatua nawapongeza. Lakini mimi binafsi nakumbuka ni mwaka jana.
Sasa hizi hatua zote for nothing.
Sasa mimi mwaka jana nishasema nguzo ya kwanza ya uwanja wa Young Africans.
Afu
Ile nguzo ya kwanza kwamba uwanja ndio unajengwa hapa.
zege linamiminwa.
Zege lina mimino ya kwanza. Mimi naamini itakuja baada ya 2000 foundation ya chini.
Au ile inaitoka nini ile? Acha ile kile kibao kile.
Kile kibao cha uzinduzi.
Uzinduzi kwamba Nsajigwa Senior jiwe la msingi.
Jiwe la msingi. Mimi naamini hivyo vyote vitafanyika kuanzia 2030.
Ya msingi iliweka.
Lakini sasa hivi hapa mimi sioni Yanga
Sasa
Kaka, we watu wanasema mwezi March, mwanzoni mwa March
anajenga uwanja tu.
kama kuna watu
Mimi ndo nasubiri nione. Ndio maana ndio mimi nilikuwa ndo Matomaso, sisi ndo Matomaso.
shughuli itaanza. Wewe unasema 2030.
Tunataka tuone. Ndio mimi nimejipa muda. Mimi kuanzia 2030 nitawaelewa.
Nimeamini kuna mtu mmoja aliniona naingia sehemu wakati tunaongea hivi nikaonekana kama yani nikaone kijana wa umri fulani. Kwa hiyo akaniambia, huyu Kasuga naye si ndio vijana wa umri huu wabishi wabishi wakorofi. Sasa mimi nimeamini kwa nini tunaonekana wakorofi. Tunarejea.
Kipenga Xtra. Kipenga Xtra.
Hata nikiwa mbali